Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Mkurugenzi wa FCC ndugu yangu William Erio, Makamu wa kwanza wa Rais ndugu yangu Asman Nyamlani, Makamu wa Rais wa pili na mwenyekiti wa bodi ya ligi kaka yetu Steven Mguto, mjumbe wa kamati ya utendaji kaka yetu Said Sudi, katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, mkurugenzi mtendaji wa Sandaland pamoja na wakurugenzi waliofuatana nao, wakurugenzi wa TFF, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nachukua nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha leo jioni hii katika tukio hili muhimu la maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania na la kihistoria. Leo tunashuhudia kutiliana saini mkataba wa udhamini wa jezi za timu zetu za taifa. Watu wengi wakizungumza wanasema Taifa Star. Hapana, huu ni mkataba wa timu zote za taifa za Tanzania, kwa maana Taifa Star, timu za vijana, timu za wanawake, kwa timu ya Twiga Star pamoja na nyingine zote under age. Mkataba huu ni wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na kampuni ya Sandaland Fashion Wear ya Tanzania. Kama alivyozungumza mkurugenzi wa FCC kwamba serikali inatilia mkazo kuhakikisha tunafanya kazi na kampuni za Watanzania. Kwa hiyo hii ni mmojawapo ya mfano wa mikataba ambayo tumeingia nayo. Kabla ya kuendelea, naomba pia niweze kuwashukuru Watanzania kwa dua zenu na sapoti. Leo tunasimama hapa, timu yetu ni miongoni mwa timu mpaka jioni hii timu 22 zimesha qualify kwenda AFCON. Usiku wa leo tutapata timu tena nyingine mbili, na Mwenyezi Mungu akijalia, jirani zetu wa Burundi wako kwenye mtanange leo, wakipata ushindi nao watajiunga pamoja na sisi. Tuwaombee. Timu yetu itakuwa kule Ivory Coast mwezi wa kwanza mwaka 2025 24, tunasema ni AFCON ya 2023, lakini itachezwa 24 kutokana na impact iliyotokea wakati wa COVID. Imekuwa mashindano yamekuwa yamesogezwa mbele, kwa hiyo tunataja ule mwaka ambao ilikuwa ndio mwaka wake wa kuchezwa. Wageni waalikwa, mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, leo tunatimiza ahadi ya kuongeza wadhamini zaidi kwa lengo la kuboresha shughuli zetu za uendeshaji mpira nchini Tanzania, ambapo sisi TFF ndio wasimamizi wakuu na waratibu wa shughuli za mpira wa miguu. Niwapongeze Sandaland Fashion Wear kwa kuwa wadhamini rasmi wa jezi zetu za timu za taifa, hivyo kufanya kazi na TFF katika eneo muhimu la jezi, tena katika kipindi ambacho timu zetu zinakabiliwa na mashindano mbalimbali ya kimataifa. Mkataba huu ni wa kihistoria kwa sababu kwa mara ya kwanza ni mkataba ambao utatupa jezi bure, lakini pia utatupatia na hela cash. Hatujawahi kufanya mkataba wa namna hii. Tumekuwa tunatoa hela zetu kununua jezi, lakini mkataba huu wa miaka 5 utakuwa wa thamani ya shilingi bilioni 3 ambazo ni jezi tutakazopokea na hela tutakazokuwa tunapokea kila mwaka na katika mashindano yetu yote ambayo tutacheza katika kipindi hicho cha miaka 5. Kama nilivyozungumza, hii ni kwa timu zetu zote za taifa, kwa maana ya timu zitakazocheza mpira wa miguu kwa wanaume, Kuanzia timu kubwa mpaka under age zote, wanawake timu kubwa mpaka under age, lakini pia na soka la ufukweni, beach soccer. Bila kusahau katika kipindi chetu pia tumeweza kushiriki AFCON ya beach soccer mara mbili. Ni jambo pia ambalo lilikuwa halijawahi tokea. Sisi kama shirikisho tuwaahidi Sandaland Fashion Wear kwamba tutasimamia mkataba huu, lakini pia tutatoa sapoti kubwa kwa jitihada mtakazofanya, kama alivyoongea mkurugenzi wa Fair Competition kwamba kuna watu wanafanya duplication ya jezi hizi. Sisi tutatoa sapoti kuhakikisha kwamba mnafanya katika mazingira mazuri, lakini leo pia tuko na mwenyewe mzee wa Fair Competition ambaye ametuahidi kwamba atatusaidia. Tukisaidiana watatu sisi pamoja na serikali ambao najua wanatusikia hapa, vyombo vyote vinavyohusika, mamlaka za kodi, vyombo vya usalama, ili jambo litaenda kwa baraka. Sandaland atafikia malengo yake, Taifa Stars atafikia malengo, timu za taifa za Tanzania zitafikia malengo yake kwa maana ya TFF, lakini pia na kodi ya serikali itakusanywa katika mazingira ambayo ni ya haki kabisa. Sisi kama shirikisho leo tunaposaini mkataba huu tuko pamoja na waziri mwenye dhamana ya michezo, mpira ukiwa sehemu yake, lakini mpira ndio sehemu kubwa ya mchezo ambao unapendwa na watu wengi, lakini unachukua nafasi kubwa. Ni mwahidi pia Mheshimiwa Waziri kwamba sisi ni mchezo ambao hatutakuangusha Mheshimiwa Waziri. Na bahati nzuri umeingia na mguu wa kulia kwenye mwezi wako wa kwanza au wiki yako ya pili tumeweza kwenda AFCON. Lakini najua ni kiongozi wa ushindi. Tusiongee mengi, wengine wanajua mafanikio ya mpira huu katika watu ambao tumeshirikiana nao mpaka tumefika hapa. Pia ni Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ambaye leo Rais kaona aje afanye kazi na watu ambao amewazoea na mchezo ambao anaupenda na umeutumikia kwa muda mrefu. Nichukue nafasi hii kukushukuru na kukupongeza, lakini pia nisizungumze mengi, nichukue nafasi hii kukukaribisha ili uweze kutupa nasaha zako katika jioni ya leo ya kihistoria. Asanteni sana.